Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu Sarafina Robi, na vilevile kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta leo alasiri alikutana na rais mteule William Ruto ambapo kwa mara ya kwanza alimpongeza kwa ushindi wake wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi uliopita. Akiongea baada ya mkutano huo, Rais Kenyatta alisema atamkabidhi Ruto nyenzo za mamlaka hapo kesho kwa kuzingatia tamaduni ya watangulizi wake.
I will tomorrow, before God and you, my fellow countrymen, hand over the instruments of power to our new president at the Moi International Sports Center, Kasarani. And with that, the fourth administration will come to an end and the tenure of the fifth administration will begin. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. Let me conclude by saying that to serve one's country is the greatest honor any citizen can receive. It is a sacred trust, and it has been an immense privilege that I have not taken for granted.